The bones came together, and the bones came together, bone to bone. Bwana asifiwe. I was saying that my topic today is hindrance to revival. Kile ambacho kinazuia uvuvio. Bwana asifiwe. And my message, the scripture comes from the book of Ezekiel chapter number 37, verse 1 to 14. And I have read from verse 1 up to verse 6. Now I'm going to verse 7. So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, prophesy to the breath, prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to it, this is what the sovereign Lord says, come breath from the four winds and breathe into this slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath entered them, they came to life and stood up on their feet, a vast army. Then he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. They say, our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Therefore prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says. My people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then you, my people, will know that I am the Lord. When I open your graves and bring you up from them, I will put my spirit in you and you will live, and I will settle you in your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken, and I have done it, declares the Lord. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Ezekieli. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba the Spirit of the Lord led him into the valley. Bwana asifiwe. When he reached into the valley, he saw dry bones. Zilikuwa zimeachana achana. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba hii ni mifupa ya watu waliokuwa wakiishi kitambo, waliokuwa wakifanya mambo yao kitambo, waliokuwa wakishughulika na kazi zao, lakini wakakuja wakaaga. Bwana asifiwe, na wakaoza. Bwana asifiwe. Lakini the Spirit of the Lord led Ezekiel to this place where these people, their bones were. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia, I want you, my servant, to prophesy to these dry bones for them to live. Kwanza akamuuliza, can these dry bones live? And he answered the Lord, that you alone knows. Bwana asifiwe. Mungu anajua mambo ambayo watu wake wanapitia. Bwana asifiwe. And he was able to prophesy to the bones. Bwana asifiwe. When he prophesied to the bones, the word of God says that there was a very big noise whereby each bone was being placed to its place. Bwana asifiwe. Ambapo kila mfupa ulikuwa unaunganishwa mahala pake. Bwana asifiwe. Kama ni mkono unawekwa, kama ni makucha inawekwa, kama ni shingo inawekwa, kama ni mguu inawekwa. Bwana asifiwe. Na zikaja zikaunganika pamoja, mtumishi wa Mungu akiwa anaangalia. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akiwa anaangalia jinsi vile hizi mifupa zinajiunganisha zenyewe. Bwana asifiwe. Na zilipomaliza kujiunganisha hazikuwa hai. Bwana asifiwe. Zilikuwa tu zimejiunganisha lakini hazikuwa hai. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Ezekieli kwamba prophesy again to the breath so that these people may live. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Ezekieli alifanya. Ndiposa wale watu nyama zikaingia kwa miili zao, damu ikaingia ikaanza kuflow, wale watu wakasimama, lakini hakuwa ni mtu mmoja. Biblia inasema kwamba a vast army. Praise God. Inasema kwamba watu walikuwa wengi sana. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana kwamba Mungu wetu ana uweza mkubwa sana. Bwana asifiwe, ya kufufua watu mamilioni Ambao wameaga, wamepotea. Bwana asifiwe. Mungu ana uwezo wa kurejesha uhai katika kile kitu ambacho kilikuwa kimeisha. Bwana asifiwe. Katika kile jambo ambalo lilikuwa limepotea likasahaulika, Mungu anaweza kukirejesha katika maisha yetu na kiweze kuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo today I was talking about hindrance to revival, na revival nilikuwa nimesema kwamba ni uvuvio. Ni ile ina maana kwamba kuna kitu kilikuwepo lakini kikapotea. Bwana asifiwe. Ama kikaisha ama kikasahaulika. Lakini ukisema revival ni kile kukifufua mara nyingine tena ili kiweze kurudi. Bwana asifiwe. Unasikia watumishi wa Mungu wanasema kwamba there is a revival in our country. There is a revival in this city. There is a revival in this church. There is a revival in this family. Ya kwamba hii familia ilikuwa inaishi vizuri, lakini ibilisi ameingilia familia ile ama kanisa lile ama maisha ya mtu huyu ama serikali hii, na hii serikali ikaangamia kabisa. Bwana asifiwe. Ikawa haitambuliki, ikawa Mungu ni kama ametuacha. Bwana asifiwe. Lakini ukisema kwamba there is a revival, ina maana kwamba tunajirejesha katika ile hali ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Ile hali ambayo ni ya uhai, ile hali ambayo ni ya kufurahisha katika macho ya mwanadamu na katika macho ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wapendwa, kuna mambo ambayo yanazuia uvuvio. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yanazuia revival, because it is every man's desire, it is every woman's desire, it is every family's desire for a family to come back to its initial place. Bwana asifiwe. For a country to come back to its initial place. Kama kulikuwa na issue mbaya, kama sasa hivi people are really complaining, it is every person's desire to see that we go back to that place where we were. Bwana asifiwe. That place where things were okay. That place where God was with us. That place where we were worshiping God without any trouble. Bwana asifiwe. It is everyone's wish. Lakini kuna mambo ambayo huzuia revival to take place in our lives. Mambo ambayo huzuia revival to take place in our churches. Mambo ambayo huzuia revival to take place in our country ama to take place in our own lives. Bwana asifiwe. Unatamani ufike mahali ambapo ulikuwa lakini haiwezekani. Bwana asifiwe. Number one hindrance to revival is rejection of the prophet. Bwana asifiwe. Rejection of the prophet. That is number one. Wewe unataka kuishi maisha mazuri, unataka uishi maisha ambayo yanampendeza Bwana. Ulikuwa mtumishi lakini watu husema ameanguka. Bwana asifiwe. Ulikuwa mtumishi na ukaanguka. Ulikuwa mtumishi na ukaenda astray. Ulikuwa unamtumikia Bwana na ukaacha. Bwana asifiwe. Now you want revival in your life. You want revival in your family. You want revival in your line of ministry. But there is rejection of the prophet in your life that prevents revival happening in your life. Bwana asifiwe. By the rejection of the prophet namaanisha nini? Mtumishi wa Mungu anakuja kwako anakuambia, I want you to do this for you to get back to where you were. Bwana asifiwe. I want you to come and see me at this time. Bwana asifiwe. I want you to do this with me for you to be able to be revived. Lakini wewe unakataa kile mtumishi wa Mungu anakuambia, ama kijiji kinamkataa mtumishi. Bwana asifiwe. Ama nation ama hii nchi inamkataa mtumishi wa Mungu ambaye ameleta jambo. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu anakuja anasema kitu katika mji huu, lakini watu wa mji huu hawakubaliani nalo, ama they don't care. Bwana asifiwe. Amesema jambo lakini hawaichukulii kimaanani. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo revival haiwezi kupatikana. Bwana asifiwe. The moment the man of God or the woman of God comes to you with a word concerning your life, concerning your ministry, concerning your marriage, concerning your family, concerning your relationship, you have To listen to what he or she says in your life. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utaweza kukua na uvuvio katika maisha yako ya kindoa, ama maisha yako ya kihuduma, ama maisha yako ya kifamilia. Ukisikiza kile mtumishi anasema, then you'll be able to experience a revival in your life. Bwana asifiwe. Unaona watu wengi wanakataa kufuata mambo ambayo mtumishi anasema. You know, God's servants are people who are here on earth to represent heaven. Bwana asifiwe. Mungu anawatumia ndiposa aweze kukubariki wewe ama kukuinua wewe katika maisha yako, ndiposa uweze kuishi vizuri. Hata ukiangalia kwa maandiko ambayo tumesoma leo, Mungu alikuwa na uwezo wa kufufua hizo mifupa. Bwana asifiwe. Lakini hakufufua mwenyewe. Bwana asifiwe. Alimtumia mtumishi ambaye anaitwa Ezekieli kufanya yale miujiza ambayo yalikuwa yanafanyika mahali pale. Bwana asifiwe. Alimwambia, "Son of man, prophesy to these bones." Na hivyo ndivyo alifanya. Akamwambia, "Son of man, prophesy to the breath so that the breath can enter the bones now." Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo alifanya. Hivyo ndivyo pia sisi tunafaa tukubaliane ya kwamba Mungu anatumia watumishi wake ili kuleta uvuvio katika nchi, kuleta uvuvio katika mji, kuleta uvuvio katika maisha yako ya kifamilia, kindoa, relationship, ministry wise, for you to be able to revive in your life at this particular moment. Bwana asifiwe. Another thing ya hindrance to revival is familiarity. Mazoefu. Bwana asifiwe. Familiarity, kuzoea kitu, mazoea. Bwana asifiwe. Wewe unaishi tu unazoea tu kwamba huyu atahubiri tu na ataenda. Bwana asifiwe. Tutaenda tu kanisa na tutaenda na tutarudi. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilisema kwamba there has been a lot of kuzoea sana mahubiri. Unajua neno la Mungu limehubiriwa mpaka watu wamezoea. Bwana asifiwe. Ukikuja hapa kwetu tunahubiri, ukienda pale sokoni wanahubiri, ukipanda basi unasikia mtu ameweka station wanahubiri, ukifungua televisheni siku hizi kuna ma TV station karibu 100 na ambazo zinahubiri injili ya Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu sisi tuna tabia ya mazoea, we are not seeing any difference. Bwana asifiwe. Hata Yesu akija saa hizi hautajua kwa sababu umezoea. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeweka kiwango kile cha uzoefu. You don't see the difference between this or that. Unajua tu hao watahubiri na wataenda. That is normal. This man of God or this woman of God will just preach and he will finish and he will go away. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Luke, mahali ambapo Yesu alikuwa being dedicated in the sanctuary akiwa amezaliwa. Bwana asifiwe. Akiwa amepelekwa for dedication 12 years. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu pamoja na wazazi wake walienda katika hekalu. Bwana asifiwe. Kufika katika hekalu wakaingia. Wakiingia pale hekaluni kulikuwa na pastors, kulikuwa na mama kanisa, kulikuwa na worship team, kulikuwa na watu kila aina, jinsi vile kanisa letu liko namna hii. Bwana asifiwe. Lakini wale watu hawakujua Yesu. Bwana asifiwe. Kulikuwa tu na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simeoni. Biblia inasema kwamba Simeoni alipomuona Yesu akajua huyu ndiye mfalme atakayeiokoa dunia. Bwana asifiwe. Kwa nini Simeoni peke yake alijua na wale wengine hawakujua? Wale ambao ni wapaka mafuta, wale ambao ni wahubiri, wale ambao ni seniors in the church, kwa sababu ya ukuzoea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo familiarity is another thing of hindering revival in our lives today. Unamchukulia mtumishi wa Mungu kama tu rafiki yako. Unamchukulia mtumishi wa Mungu kama mtu wa kawaida. Unachukulia kanisa kikawaida. Bwana asifiwe. Unaambiwa nenda kanisani, hauendi. Unaambiwa twende mahali fulani kuna revival, you are not going. Somebody is trying to tell you, let us do this concerning your spiritual life, you don't care.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo there will be no revival in your life. Bwana asifiwe. If you take things just for granted na ukuwe na hiyo roho ya mazoea, hauwezi ukapata uvuvio katika maisha yako. Another hindrance to revival is religion city. Religion city. Unauliza mtu, wewe ni wa wapi? Anakwambia mimi ni wa Catholic. Unamuuliza mwingine, wewe ni wa wapi? Mimi ni wa hii. Na kwetu hatufanyangi hivi. Bwana asifiwe. Mimi ni wa hii na sisi hatufanyangi hivi. Mimi ni wa huku na sisi hata ukisema hiyo haikubaliki. Bwana asifiwe. Tumekufunikwa na dini mpaka hatuoni. Bwana asifiwe. That is another thing that hinders revival in our life today. Unapata mtu ama kikundi cha watu kimefunikwa, hakiwezi kikaendelea. They are just in one place. This is what we do. Bwana asifiwe. This is what our religion does. This is what we are supposed to do. Unahubiria mtu hamkubaliani kwa sababu yeye sio wa dini yenu. Bwana asifiwe. Hamkubaliani kwa sababu wao hawasomi Biblia yenye inafanana na yenu. Bwana asifiwe. That is one thing that hinders revival in a city, or hinders revival in somebody's life, or hinders revival in a nation, because we are just covered with a wild cloud of religion. Dini imetufunika macho, hatuoni what is right. We are not seeing what is good. We are not seeing what is bad. Because tumefunikwa na dini, hatuwezi tukaona. Bwana asifiwe. Mtu akikuhubiria hausikii. Nasema sisi kwetu hatufanyangi hivi. Bwana asifiwe. And in hali anakuambia kile ambacho kinafaa katika maisha yako. Kwa hivyo tusiwe watu ambao tunafunikwa na dini. Sisi wote tumeitwa na Kristu Yesu mmoja, ametuita, ametupatia wokovu wake sisi wote, na sisi wote tunamtazamia yeye peke yake. Bwana asifiwe. Tukiweka dini itufunike, hatuwezi tukasonga mbele, hatuwezi tukapata uvuvio. We cannot experience revival in our lives if we allow religion to cover our eyes. Praise God. But if we are together in spirit, we are together. When we read the word of God, we are together. When we do things, we are together without looking at the religion and the boundaries that we set for ourselves. Then we are able to conquer this and we are able to experience that the revival that we need in our lives today. Bwana asifiwe. Another hindrance to revival is sin and unbelief. Sin and unbelief. Tumesomewa hapa kwa first service, tukaambiwa ya kwamba cooperating with God for results. Bwana asifiwe. You cannot cooperate with God for results and you are sinful. You don't believe what he or what God says. Bwana asifiwe. You don't believe what God says in his word and you are also sinful. Bwana asifiwe. If you are sinful in your life, you don't believe what God does or says, then you hinder revival from happening. Bwana asifiwe. Tumekuwa watu watenda dhambi. Ukiangalia nchi yetu ya saa hii, hata naweza sema kwamba hatujampendeza Mungu. Bwana asifiwe. We are just throwing blames. Oh, huyo, huyu, sijui nini. We are very sinful. We don't even believe in God. Bwana asifiwe. The things that are happening in our nation today, in our families today, in our society, it is not good at all. Then we cannot experience revival in this lifetime. Bwana asifiwe. Mungu atakaa katika kiti chake cha enzi na atutazame, ashangae. Pastor Nixon amesema kwamba wakati Goliathi alikuwa anawatishia Wanaisraeli for 40 days, within that time frame, Mungu hakuwa amepata mtu ambaye anaweza akacooperate na yeye. Bwana asifiwe. Hakukuwa amepata mtumishi ambaye anaweza sikizana na yeye ili wakaweze kumshinda Goliathi. Lakini wakati Daudi alikuja na akasema, you come to me with the javelin and the, yani zile silaha ambazo Goliathi alikuwa nazo, but I come to you With the name of the living God. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Mungu aliona kwamba amepata mtu ambaye wanaweza wakacooperate na yeye. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa watu wenye dhambi, hatumtambui Mungu, hatuamini kile ambacho anasema. Kuna wengine hata unawahubiria wanakuuliza, na kweli kuna mbinguni? Bwana asifiwe. Mwingine anakuuliza na kuna Mungu. Mwingine anakuuliza na kuna jehanamu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye hajui chochote. I believe. He or she doesn't believe. He or she is sinful, hata he doesn't care. Bwana asifiwe. Somebody like that one, or a city like that one, or a country like of the sort, hawezi experience revival in this lifetime. Bwana asifiwe. So we ought to be clean, we ought to repent our sins, we ought to believe what God does. Bwana asifiwe. To obey what God says in his word. Then we will be able to experience revival in this lifetime. Bwana asifiwe. Unapata mji kama huu watu wanang'ang'ana. People are really struggling. Somebody is looking for something to do, they don't find. Somebody is starting a business, it does not grow. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu mji huu umejaa mapooza. There is no revival in the land. Bwana asifiwe. But if we accept to be cleansed, we accept to believe the word of God, we accept to repent of our sins by the help of the prophet that the Lord has set up in this land, then we'll be able to experience revival in the city. Bwana asifiwe. In the area that we are living. Tulikuwa tunasema kwamba tukiwa katika kikao cha watumishi wa mji huu, Pastors Welfare, Pastors, hiyo fellowship ya pastors huku, tulikuwa tunasema kwamba Malaa is really struggling, so we need to do something about it. Bwana asifiwe. We need to do something about this land because there is a problem. People are not going to churches. People are not fellowshipping. People are just doing their own things. Malaa is not growing at that particular pace that is required. Bwana asifiwe. So tukawa tunasema we need to bring a revival in the land for the land to go ahead. Bwana asifiwe. Ndio mji huu uweze kunawiri, ndio mji huu uweze kufanana na jina lake, maana najua kwamba Malaa inamaanisha maua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio mji huu uweze kukaa vile unafaa ukae. We need a revival in the land for us to be able to move forward. Na tukaambiana ya kwamba we need to do a revival whereby we call one of the fathers. Bwana asifiwe. We call one of the fathers of the nation wakuje wafanye nini? Waombee mji huu. Bwana asifiwe. Last week Ruai wameita Bishop Lai akakuja akawaombea, na tunatumaini kwamba huko hawatakuwa the same again. Why? Because they embraced what is required. They accepted the prophet in the land and wakapinga mambo ya religion na wakasema sisi we want a revival in our land. Bwana asifiwe. So if you want a revival in your life, you have to do all those things that I've told you. Another thing that hinders to revival is ignorance to prophecy. Bwana asifiwe. Ignorance to prophecy. Mtumishi amekwambia there is something I'm seeing in you, or there is something I've seen about you, or there is something I can see. Na wewe uko ignorant, you don't work towards that. Bwana asifiwe. Mtumishi amekuja akakuita, ama pastor amekuambia I can see that you are supposed to be here. Bwana asifiwe. Or you are supposed to do this, or you are supposed to do that. Bwana asifiwe. But because uko ignorant, huyu amesema tu na hata amesema na ukasahau. Bwana asifiwe. Amekwambia na ukasahau. Bwana asifiwe. You have become ignorant to what you are supposed to do. Then you will not experience revival in your life. Bwana asifiwe. Hakuna vile uta experience uvuvio katika maisha yako iwapo mtumishi wa Mungu atakuja kwambie jambo na wewe upuuze. Bwana asifiwe. Usifanye kile ambacho kinastahili katika maisha yako. Hapo ndipo utaweza Kuhinder revival happening in your life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu ambao wanasikiza sauti ya Bwana kupitia watumishi wake. Tuwe watu ambao tunaacha mazoea. Tusiwe watu wa mazoea. Bwana asifiwe. Unaambiwa kitu unazoea tu. Unaona mtumishi wa Mungu unaona ni kama tu ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. You don't care. Unaangalia mtumishi wa Mungu unaona ni kama huyu hata ni huyu sinamjua anatembea hapa. Bwana asifiwe. You don't even care. Anakwambia jambo, you don't take it serious. Bwana asifiwe. Then you will not be able to experience revival in your life. Bwana asifiwe. You will not be able to experience something new happening in your life. That's why unapata watu wengi wameenda mbali na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Wamepotea, wameondoka katika uwepo wa Bwana. Walikuwa watumishi wazuri, ama ni watu ambao wanafaa wakuwe watumishi wazuri, lakini wameondoka katika uwepo kwa sababu hawafanyi kile ambacho kinastahili katika maisha yao. Bwana asifiwe. Unapata kwamba mtu anaweza hata akakomboa kijiji, mtu anaweza hata akakomboa familia yake, lakini kwa sababu amepuuza neno la kinabii, ama yeye ni mwenye dhambi na haamini mambo ambayo Mungu anasema, na ni mtu ambaye amejifunika katika mambo ya udini, then familia yake ama kijiji chake kitaangamia kwa sababu ni mtu ambaye hafuati kile ambacho kinastahili. Wapendwa, tunahitaji uvuvio katika maisha yetu. Tunahitaji revival katika jamii zetu. Mungu amekuita wewe kama mbinafsi ukiwa peke yako, hata ukomboe familia yako. Bwana asifiwe. Uwe umesimama katika pengo, uwe umesimama katika gap ya kwamba ukaweza kukomboa jamii, ukaweze kukomboa kijiji mahali ambapo unatoka, lakini kwa sababu una mazoea ya kutosikiza nabii wa Bwana, ya kutosikia ama ya kutosoma neno la Bwana, ya kutojua kile ambacho kinastahili, then the whole village perishes because of you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kusimama imara. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kusikiza neno ambalo Mungu ako nalo kati yetu, neno ambalo Mungu ametenga katika watumishi wake, ili ukaweze kusikia kile ambacho Mungu ananena. Mungu ananena kwako kupitia watumishi. Bwana asifiwe. Tusiwe tu watu wa mazoea. Hiki kitu cha mazoea kimetufanya tunapoteza baraka nyingi. Bwana asifiwe. Tunapoteza baraka nyingi katika maisha yetu kwa sababu ya mazoea ambayo hayafai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kutii, tuwe watu wa kusikiza, tuwe watu wa kufuata sheria za Bwana. Bwana asifiwe. This life we need God. We need God in our life. And for us to have God in our lives, we have to work towards reviving ourselves to go back to the point where we are supposed to be. Bwana asifiwe. Twende mahali ambapo tunahitaji tuwe. Sisi kama watumishi, sisi kama Wakristu, sisi kama watu wa jamii moja, tuwe watu ambao tunamtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kukataa watumishi wa Mungu, ama wa kukataa kwenda kanisani, ama wa kukataa kusoma Biblia. Tusiwe watu wa kuishi tu maisha ya kawaida. Wale watumishi wa Mungu ambao walikuwa Mafarisayo, ambao walikuwa katika hekalu wakati Yesu alikuwa anakuwa dedicated into the sanctuary, hawakuweza kumtambua Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa tu na mazoea. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawakumtambua Yesu. Hao walikuwa wanajua tu kwenda kanisani ni kwenda kuimba, kuomba na kwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanajua kwamba Yesu akiingia kanisani wanafaa wamtambue. Bwana asifiwe. Wale hawakumtambua. Kwa sababu gani? Walikuwa na mazoea. Let me just rush there so that you can understand what I'm saying. Luke chapter number 2, kidogo tu hapo. Luke chapter number 2 verse 22. Biblia inasema kwamba when the time came for the purification rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. Bwana asifiwe. When the time came for the purification rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. Walienda kufanya dedication kwa Yesu. Wacha tu niruke hapo nikuje kwa verse 25 ambayo inasema, "Now there was a man in Jerusalem called Simeon who was righteous and devotee. He was waiting for the consolation of Israel and the Holy Spirit was on him." Kumaanisha wale wengine ambao walikuwa kanisani hawakuwa na roho. Bwana asifiwe. Hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. It had been revealed to him by the Holy Spirit that he will not die before he had seen the Lord's Messiah. Moved by the Spirit, he went into the temple courts. When the parents brought in the child Jesus to do for him what the custom of the law required, Simeon took him in his arms and praised God, saying, Bwana asifiwe. Haimaanishi kwamba Simeon alikuwa kanisani peke yake. Bwana asifiwe. Hakuwa kanisani peke yake hiyo siku wakati Yesu alikuwa anakuja kudediketiwa. Kulikuwa na Mafarisayo pale, kulikuwa na wazee wa kanisa, kulikuwa na members, kulikuwa na watu ambao ni wa praise team, kulikuwa na watu ambao ni wa kuimba kwaya, kulikuwa na hata pastor wa hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Na assistant pastor, na deacon, na deaconess walikuwa pale kanisani, lakini hawa watu hawakumtambua Yesu. Bwana asifiwe. Waliona Yesu akiwa ni mtu wa kawaida, lakini Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye anajiita Simeoni, ambaye alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Yeye peke yake katika kanisa lote hilo ndio aliweza kumtambua Yesu. Wapendwa, wacha tuishi maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe. Tusioishi maisha ya ukawaida, mahali ambapo mtumishi anakwambia jambo wewe unachukulia kawaida. Bwana asifiwe. Wewe unaona ni kama anacheza, ama wewe unaona ni kama haimaanishi, ama wewe unaona ni kama ataongea amalize, tutaongea next time. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kuexperience revival in our lives. Let us bring revival in our families. Let us bring revival in our churches today. Let us bring revival in our cities. And the Lord will be able to be happy with us. Bwana asifiwe. Mji wetu utanawiri, familia yetu itanawiri, your marriages will be flourishing because you are doing what is required of you as a Christian. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu ambao wanasikiza sana sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Last time I talked about the Holy Spirit. Nikaongea kwamba watu wanakuja kanisani lakini hawajamtafuta Roho wa Bwana. Sasa tunakuja tu kimwili, tunamaliza kimwili, tunaanzia kimwili, tunamalizia kimwili. Bwana asifiwe. Hatuko ndani ya Roho kabisa. Bwana asifiwe. Ndiposa unapata watu wanafanya vituko ambavyo havistahili, mpaka unapata mtu wa dunia anakushangaa wewe. Bwana asifiwe. Anasema wewe si wewe unaenda kanisani, ama wewe si wewe unafanya kitu fulani, ama wewe si wewe ni mwimbaji kanisani, lakini ona chenye anafanya. Bwana asifiwe. Because we don't have the Holy Spirit in us. The moment we don't have the Holy Spirit, then we cannot experience revival in our lifestyle. We cannot experience revival in our lives. We cannot get back to the point where we are supposed to be as Christians. Tutazidi kuteseka, tutazidi kuhangaika, tutazidi kushangaa maisha yangu mbona haiendi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya ambayo yanazuia revival kufanyika katika maisha yetu ya sasa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe Wakristo wa kumtafuta Bwana wapendwa. Tuwe Wakristo wa kufanya mambo na kutii. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kutii na kujituma. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kutii neno la Bwana na kujituma. Ukiambiwa ufanye kitu fulani, yafaa ufanye. Ukiambiwa ufanye jambo fulani, yafaa ufanye. And then tuwe watu wa kuwa prayerful wapendwa. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kuomba. If we want to experience revival in our lives, we need to be very prayerful in our lives this time. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna watu mangome ambazo zimesimama ili kupinga kazi ya Mungu isiendelee. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia inasema kwamba watu wamesimama katika lango.
Wanangoja tu watumishi wa Mungu waje na wakatane sana na kazi ya Bwana kufanyika. Bwana asifiwe. Wanakatana nayo, lakini kwa sababu sisi hatuelewi, we are so ignorant, we just allow something to happen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu ambao wanakubali uvuvio ufanyike katika maisha yao. Tuwe watu ambao wanakubali kumtafuta Mungu at all times. Let us cooperate with God for us to be able to see results in our life. You have been looking for work. Why is it not happening? You have been looking for something to happen in your life. Why is it not happening? You want your life to go as someone else, but you're not doing what is required of you to do for you to be able to achieve what you're supposed to achieve. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kumtafuta Bwana, tuwe watu wa kufanya vile vile Mungu anataka tufanye katika maisha yetu. Tuwe watu wa kufanya mambo ambayo ni ya kumfurahisha Bwana, na sisi tutaweza kufaidika katika maisha yetu ya Kikristo, katika maisha yetu ambayo tunaishi katika dunia hii, maana dunia ya saa hii imeharibika. Bwana asifiwe. You don't know what is right, what is wrong, but when you read the word of God and you allow yourself to ukuwe uloweshwe na neno la Bwana na Roho Mtakatifu akaweze kukutawala, then you will be able to do what is required of you. Bwana asifiwe. Praise God. Those who know their God, the word of God says this, those who know their God, they will be able to do exploits. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe unamjua Mungu wako, utafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Watu watakuwa wanakuangalia wewe, wanaona kwamba huyu kweli kuna utofauti katika maisha yake. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo hizo points zenye nimewapatia, those are the hindrances to the revival that we are supposed to experience revivals in our lives. We are supposed to experience revivals in our churches today. We are supposed to experience revivals in our cities. Even in this land we need a revival. Even in this land we need something to happen. But when you put something like a revival to go on, people will not attend. Why? Because they assume. Wana assume tu. Wanajua huyu atahubiri aende. Huyu atafanya kitu fulani na amalize aende kwake. Bwana asifiwe. Hapo ndipo hautapata ile impact ambayo you are supposed to get. Bwana asifiwe. You are supposed to go further for you to experience what you are supposed to experience in your life, for you to live a life that is of difference of others. Bwana asifiwe. Ukiwa Mkristo, unaishi maisha ya Kikristo ambayo mtu ambaye ni wa ulimwengu akikutazama anaona utofauti ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, leo ningependa tu kuwahimiza ya kwamba tuwe watu wa kumtafuta Mungu sana. Tuwe watu wa kumtegemea Mungu kwa kila hali. Bwana asifiwe. Na tusiwe watu wa uoga. Tuliambiwa uoga, fear is the worst enemy that a human being can have. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu muoga, there is nothing you can do. Hakuna kitu utafanya. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu muoga, hakuna kitu utafanya. Hata shuleni tulikuwa tunaambiwa ukiwa muoga hata mitihani hautapita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuondoe uoga ndani yetu, tumtafute Bwana, tumwaminie Mungu kwa kila jambo. Chochote ukitaka kufanya chochote, you trust God, you seek God's guidance, you ask, unauliza mtumishi, nataka kufanya hii, tufanyeje, tuombee jambo fulani, or I need to do this, let us pray, let us read the word of God. Kama kuna maombi, you avail yourself, then everything will be okay in your life. Bwana asifiwe. Hautakuwa pia wewe una complain na wengine. Watu wakilia hii, wewe pia unawajoin, unaanza kulia. Watu wakisema wewe kuna shida, you are also joining them. So there is no difference between you and them. Bwana asifiwe. But we have to have a difference between the people of the world and the people who are with God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno langu la leo ni kwamba tuwe watu wa kuembrace revival, tuwe watu wa kufurahia mambo ambayo ni ya kiungu. Bwana asifiwe. Mambo ambayo ni ya kumtukuza Bwana, mambo ambayo ni ya kumtafuta Bwana usiku na mchana. Maana bila Mungu, wapendwa, hatuwezi. Bila Mungu hatuwezi. You cannot say that you can do it on your own. You cannot do it on your own. You need God in your life For you to be able to perform what is required of you as a family man, as a family woman, as a woman, as a man, you need to do things according to God. Na wewe utaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie hilo neno sana ya kumtafuta Bwana na kutii manabii na tuache mazoea wapendwa. Tuache mazoea ya kwamba unaweza ukakuja tu hapa na utoke bila chochote. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kukua na expectations fully. Kikuja hapa unajua that word was mine. Bwana asifiwe. That word today was mine. So tuwe watu wa kumsikiza Mungu sana katika maisha yetu na tusiwe watu wa kuchukulia vitu kama kawaida. And then we live sin and unbelief. We need to really look on that, that when you are very sinful and you don't believe on what God says, then Mungu atasonga mbali na wewe. Bwana asifiwe. Ukisoma story ya Samsoni, Biblia inasema kwamba the moment aliondoka katika uwepo wa Bwana, hapo ndipo shida zake zilianzia. Bwana asifiwe. The moment Samson alikubali na kumwambia Delilah kwamba nguvu zangu ziko katika nywele zangu. The moment Delilah alikata nywele za Samsoni, Biblia inasema kwamba and the presence of God departed from him. Bwana asifiwe. Tusifikie hapo wapendwa. Tusifikie pale. Tutafute uwepo wa Bwana, tutafute uso wa Bwana na Bwana ataweza kutusimamisha. Utaona tu mambo yako yakienda tu sawa sawa kulingana na vile Mungu anataka na kulingana na vile wewe unaweza ukataka. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu.